Naitwa ASP Ibrahim Samwix, niko kwenye banda la usalama barabarani. Tupo kwa ajili ya maonyesho haya ya Sabasaba ili kuweza kuelimisha watu kuhusu mambo mbalimbali ya usalama barabarani. Kama tunavyojua, vyanzo vya ajali vinasababishwa na mambo mengi, lakini tuna vyanzo vikuu vitatu. Chanzo cha kwanza tunasema ni makosa ya kibinadamu. Chanzo cha pili ni mazingira. Chanzo cha tatu ni magari, tunasema ubovu wa magari. Kwa hiyo hapa tunaongelea swala la tairi. Tairi ni sehemu mojawapo ya kwenye gari. Gari lolote lazima litumie tairi ili liweze kutembea barabarani, na tunaona watu wengi sana hawajui matumizi sahihi ya tairi, lakini hata na tairi lenyewe hawalijui. Kwa hiyo tumekuja na tairi mbili tofauti hapa ili kuwafundisha watu namna ya kuzijua tairi, kwa sababu tairi ndio uhai wa gari. Tunawafundisha namna ya kuzisoma tairi na kujua tairi, hata akienda kununua tairi dukani ajue anaangalia vitu gani. Hii tairi imeandikwa maandishi mengi. Haya maandishi ndio yanaongelea tairi jinsi lilivyo. Tairi inaisha katika namna tatu. Tairi inakwisha kwa namna tunasema life span, kwa maana imefika, imezeeka au ime expire. Na tairi inakaa miaka 5 mpaka 6 toka siku imetengenezwa, iwe imefungwa iwe haijafungwa. Mara ya pili tairi inakwisha kwa kuwa kipara, hiyo inasababishwa na mechanical defect huwa kwenye gari. Lakini namna ya tatu tunasema ni aging mechanism, inasababishwa kutokana na hali ya hewa, jua likiwa kali, mvua, tairi na yenyewe inaweza kupoteza ubora. Sasa napenda kuongelea tairi, jinsi ya kujua tairi imekwisha kama ikiwa kipara au tairi imekwisha kutokana na umri. Sasa tutajuaje umri wa tairi? Tutajua umri wa tairi kwa kuangalia kitu kama hichi hapa. Utakuta kwenye tairi kuna kitu kimeandikwa dot. Hii dot ndio inaelezea umri wa tairi kwamba tairi hii imetengenezwa lini. Utakuta mbele kuna maandishi kama haya. Haya maandishi haya hapa kuna 35 na 17. Haya maandishi, hizi herufi mbili za kwanza zinasema wiki, herufi mbili za mwisho zinasema mwaka. Kwa hiyo tairi hii imetengenezwa wiki ya 35 mwaka 2017. Kwa hiyo ukitaka kujua imetengenezwa mwezi wa ngapi, unafanya hii 35 gawa kwa 6, ambapo nadhani utapata kama 7 hivi. Kwa hiyo tairi itakuwa imetengenezwa mwezi wa 7 mwaka 2017. 2017 tairi inasema inaishi miaka 5 mpaka 6. Sasa kwa tairi ya Kichina tutasema miaka 5. Hii Linglong ni tairi ya Kichina. Ukijumlisha 5 hapa inakuwa ni mwaka 2022. Na mpaka 2022 tairi hii itakuwa iko sawa kwa matumizi. Lakini namna kujua tairi hii, lazima ujue tairi hii ina ukubwa gani. Kwenye haya maandishi hapa jinsi yalivyo hapa, jinsi unavyoona haya maandishi 175 stroke 70 R 14 84 T. Hii ya kwanza 185 hii inaongelea upana wa tairi kutoka upande mmoja mpaka upande mwingine. Ina maana tairi hii ukipima kwa milimita hapa ni milimita 175. Hii 70 inaongelea profile. Ina maana inaongelea urefu huu kutoka hapa kwenye rimu mpaka hapa kwenye mgongo wa tairi. Tunaita ndo profile. Hapa inasema ni 70. Hii R ni radius. Radius ni katikati ya tairi kutoka hapa juu mpaka hapa chini. Ndio maana nakwambia hii tairi yako inatumia rimu namba gani? Kwa hiyo unasema ni size 15, size gani? Sasa kama hii ni size 14. Hii 84T, hii 84 hii iko kwa ajili ya uzito. Hii 84 sio uzito kama inabeba kilo 84. Ila 84 hiyo ni kodi ambayo inatumika. Tutakuja kuonyesha kwenye jedwali kodi 84 inamaanisha nini. Lakini T inasema tairi ina uwezo wa kwenda spidi ngapi. Mara nyingi watu wananunua tairi, unakuta tairi ile kumbe inaenda spidi ndogo zaidi ya uwezo wa ile gari. Sasa tairi zingine ziko kwa ajili ya matumizi tofauti.
Kwa hiyo ukishajua kwamba ukubwa wa tairi wenyewe, saizi ya rimu, uwezo wa uzito tairi inayobeba pamoja na spidi, basi hapo utakuwa sawa sawa. Lakini tairi hii unavyoitumia barabarani ina mwisho wake. Ukiambiwa tairi yako bwana imekwisha mpaka mwisho, lazima ujue inaishaje. Kuna kitu kama hichi hapa mnachokiona hichi kimeandikwa TWI. Hii TWI, hii T maana yake ni tire width indicator. Hii tire width indicator inaonyesha tairi hii imeisha wapi. Kwa hiyo kila ukiona TWI, ya kwanza ni hapa, ya pili ni hapa. Kwa hiyo nizimaki ili baadaye tukija kuangalia tutaiona vizuri. Sasa ukiona TWI hapa pembeni ya tairi, tunaenda katikati ya tairi, utakuta kuna mark. Umeona hivi pele hivi? Hivi. Tairi kisha mpaka hapa ndio tairi imeisha. Kama tairi haijafika hapa, tairi haijaisha. Kwa hiyo hata traffic haikukusimamisha akwambia tairi yako imeisha, wewe kama unajua TWI ndio indicator ya tairi kuisha, utamwambia bwana haijafika kwenye maki, tairi yangu imeisha vipi? Kwa hiyo ukikuta sio hapa tu, kokote ukizungusha kwenye TWI. So unaona hii hapa? Hapo umekuta kuna vipele. Kwa hiyo tairi yote imezunguka hii. Yote. Ukikuta hiyo unakuta imezunguka. Kwa hiyo hapa tairi hii utakuwa iko salama kabisa, unajua tairi yangu bado haijafanya, tairi yangu bado haijaisha. Lakini sio hivyo tu. Tairi hii lazima ujue kabisa tairi yako wewe mwenyewe ndio utaifanya tairi ishe mapema au isishe mapema. Utafanya tairi yako ikufanya utumie mafuta mengi au machache. Tairi ukiweka upepo mwingi utakula mafuta mengi. Ukiweka upepo machache utakula mafuta mengi, lakini itaisha haraka. Sasa tairi hii ina upepo ambao unatakiwa uwekwe kwenye gari kutokana na tairi yenyewe. Usiende sheli ukamuulize eti mbele weka 35 nyuma 40. Hapana, tairi ina kipimo chake. Kama mnavyoona hapa. Hii hapa chini imeandikwa maximum pressure. Maximum pressure ambayo imeandikwa kwenye tairi hii. Kwa kila tairi ina maximum pressure yake. Maximum pressure hii tairi ni 44. Ni 44. Kwa hiyo sasa tairi hii ukitaka kujua iko sawa iko sawa, unatumia hii hapa. Hii kazi yake tunapima pressure ya tairi. Kwa hiyo unafika hapa, unaangalia, unakuta tairi imeenda. Unaweza kupima hii mara moja, lakini unaweza kupima mara tatu ili kupata uhakika zaidi. Hiyo ya pili, hiyo ya tatu. Kwa hiyo unakuta tairi ina PSI 52, lakini hapa inasema 44. Kwa hiyo hii ukifunga kwenye gari tairi ina upepo mwingi zaidi. Kwa hiyo kama ina upepo mwingi, kwanza kitu cha kwanza hii gari baba utaona kama inadunda barabarani. Ukiendesha kama steering haitulii barabarani. Lakini tairi hii itapata moto kwa sababu tairi ikiwa na upepo mwingi zaidi, mzunguko wake unakuwa inabidi izunguke kwa kuilazimisha. Badala itembee itazunguka. Sijui mnanielewa? Yaani maana yangu ninayosema, tairi ikiwa na upepo ambao sio sahihi. Hapa barabarani tairi inakuwa itembee namna hii. Lakini ukiwa na upepo mwingi, tairi inatembea namna hii. Huku inakwenda. Umeona? Kwa hiyo inafanyaje? Inajisugua. Na ikiwa na upepo mchache, naye iko hivyo hivyo, utaforce kuizungusha mara nyingi. Lakini kama na upepo sahihi, wewe unakanyaga mafuta kule na yenyewe inafanyaje? Inatembea. Kama ina upepo tofauti, unakanyaga inatembea, lakini inafanyaje? Unailazimisha iende. Kwa hiyo tairi inazidi kuisha. Kwa vile imejaa upepo, itaisha katikati. Ikiwa upepo mdogo itatembea pembeni, itaisha pembeni. Kwa hiyo utajikuta unatumia mafuta mengi na tairi itapata moto, na ikipata moto mwisho wake itakwenda kupasuka. Kwa hiyo hapo utakuwa sasa lazima ujue pressure ya tairi ndio uhai wa tairi wenyewe.